Ni ulimwengu ambao wanaume hawatakubali kuwa wanawake wasiokeketwa.
Bado mtoto tu. Kwa maana hata mtu hapana kuja kuoa yeye, kwa maana bado kutahiri.
Ulimwengu ambao wasichana wanapata hadhi kupitia kisu cha ngariba.
Hawezi ongea kwa boma. Mpaka hata madada zangu nasema, wewe hapana ongea mbele yangu, mtoto hii.
Ardhi ambayo kisu cha ngariba ndicho chenye usemi kwa maisha ya wasichana.
Ati sasa na watu pande sasa wametahiriwa wote. Sasa hao sasa ndio wanaweza kaa bila kutahiriwa.
Irene akaamua kufuata nyayo za wasichana wenzake kutafuta kisu hicho chenye usemi mkubwa maishani mwao. Aliacha masomo akiwa katika darasa la 7.
Nilipata mimba kama ni mdogo, niko na 13 years. Nikaenda nini kutahiriwa kama niko na mimba mwezi 7.
Lakini hakufanya hivyo kwa kupenda kwake, alishinikizwa.
Mwenye mtoto aliniambia kwa lazima ataenda kutahiriwa. Nikasema sasa amesema alidanganya tu ati itakuwa enda tu kutahiriwa. Siku hiyo mtoto anatoka yeye hakukuwa hospitali, alitoroka mpaka saa hii. Anasema bila kutahiriwa hakuna kwa mtu. Wapokot anasemanga bila kutahiri lazima kutahiri, Wapokot anasema hivyo. Lakini baadaye niliona uchungu kubwa kwa mimi. Nikasema kweli nikajua sipendi.
Na ulipowadia wakati wa kujifungua, ndipo alianza kujua ukali wa makali ya kisu cha ngariba, nusra apoteze maisha yake.
Siku ya kuzaa hakuna pale mtoto anaingia. Huku sasa hakuna, iko ya mkojo peke yake. Nikakaa siku mtoto anakuja, mtoto hawezi kuja. Mtoto akabariki kwa tumbo, akakufia kwa tumbo. Nikakaa wiki moja kama mtoto yuko kwa tumbo. Wiki moja kama mtoto kwa tumbo. Alafu tena siku mtoto alikuwa ameisha, nikakuja hospitali anaita Sakiri. Nikakuja kwa daktari, daktari akanisaidia, akatoa mtoto na hiyo makichuma. Akatoa mtoto amekuwa green green, amebadilika, ameoza kwa tumbo. Akatoa mtoto. Sasa siku anatoa hiyo makichuma akanirarua nyumba ya mkojo na ya choo. Akakuwa njia moja.
Amefanya upasuaji mara 5 sasa, na huu ukiwa mwaka wa 5 tokea kumbane na kisu hicho. Masaibu bado yanazidi kumwandama.
Akanishona ya choo. Hiyo ikakuwa mzuri. Nikakaa kidogo. Sasa tunapanga siku tunaenda kushona ya mkojo. Nikaenda huko kushona ya mkojo kutengeneza mzuri. Anafanana yote na choo tu. Akasema sasa hiyo siku tutapanga sasa.
Na kwa muda wa miaka 5 hajarejea kwao. Makazi hana tena, babake mzazi amemfurusha. Na ndani ya vichaka hivi ni mwenye kumbukumbu nyingi maishani.
Hii mtu akaniambia tafuta mahali unataka kuenda, sitaki kuona wewe kwa hii boma.
Nyumbani tumempata babake. Babake mzazi anakataa kusikia mwito wetu.
Hata akirudisha hapo mtaa. Kabisa.
Kabisa. Sasa iko good. For good.
Na inatubidi kuondoka. Irene anasema familia yake ilipogundua masaibu yake, alipoteza umuhimu kwao. Mamake mzazi alifariki miaka 10 iliyopita. Kwako utadhani tu ni kisu cha kawaida, lakini athari zake ni kubwa zaidi. Kulingana na Naset, mwenye tajriba ya ukeketaji ya zaidi ya miaka 40, ni kuwa matatizo hayo yote yalitokana na ukeketaji.
Hata hao wasichana hapana pata mtoto ya kwanza, kwa maana anapinya mpaka hiyo mtoto sangine na aka.
Naset anasema wanapokeketa wasichana wanatumia visu viwili.
Hii kisu alikuwa mbili, lakini huko ngine ile nakata, alafu huko ile nakwenda kuchonga chonga mzuri, lakini hiyo ngine amepotea. Sasa mimi yuko na hii.
Visu hivyo vinanolewa usiku kucha ili kuhakikisha kwamba kazi inafanyika kikamilifu.
Sasa usiku yote mna nao hii kitu kabisa, mpaka naweka hapa. Saa ile naweka hapa na katakata tu namna hii, najua sasa hapana senda hiyo kitu.
Sasa iko kijana mimi nakomboa kijana ile naweza kufanyia mimi hii. Na mimi na sisi nakula tu, sisi nakunywa pombe na kula hapa na hata nacheza, wengine naruka nje mpaka nje naonekana asubuhi.
Ni kisu kisichoepukika kwa urahisi. Wanaharakati wanasema wanawake wengi wanalazimika kukumbana na ukali wake hata wakati wa ujauzito wao.
Mara mingi mtairishaji ama mzalishaji lazima akuzalishe wewe na akutairi hapo hapo.
Wanazidi kuvumbua mbinu mpya kila kuchao.
Wanajifanya ni kama wako kwa kanisa, wanapiga makofi, wanashangilia. Unaweza fikiria ni mahubiri yanaendelea, kumbe msichana yuakeketwa.
Mengi zaidi kuhusiana na mbinu hizo zao ni katika sehemu ya 3 ya Usemi wa Ngariba.